Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko
Babeli.
Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo. Ninawakaribisheni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Kwa hiyo karibuni sana rafiki zangu katika somo hili, na leo tuko sehemu ya 36 ya somo letu, ambapo katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele kitakachokuwa kikisema sababu kuu ya kuwepo agano la milele. Sababu kuu ya kuwepo agano la milele. Nikuombe kabla ya kwenda kujifunza jambo hili kwamba sababu kuu ya kuwepo kwa agano la milele ni ipi? Basi tuweze kupiga magoti tuweze kuomba. Basi tuombe rafiki. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye upendo na Mungu wa utukufu, ninakushukuru sana kwa neema na upendo wako mkuu wa ajabu. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa kipindi hichi ulichotupatia. Muda huu Baba, nahitaji kuja kujifunza neno lako na kusii neno lako tunalojifunza lifae kutuongoza kwako, lifae kutusaidia na ukatuongoze kujua uungu vyema. Maarifa ya kukujua wewe na kumjua mwanao Yesu Kristo, hayo ndiyo maarifa na elimu ya kweli. Mwezeshe mtazamaji alielewe jambo hili tunalokwenda kujifunza. Niwezeshe na mimi Baba niweze kuyasema mambo haya kwa nguvu na kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Naomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Basi ndugu zangu, ninawakaribisheni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo linasema ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tuko sehemu ya 36 ya somo letu. Tutakwenda kujifunza sababu kuu ya kuwepo agano la milele, kwamba ni sababu gani kuu ambayo imesababisha agano la milele liwepo. Agano la milele liwepo. Tulijifunza katika kipindi kilichopita kwamba kuna agano ambalo lilifanyika. Ili agano linaitwa agano la milele.
Tulisoma katika fungu la Waebrania, hebu nianzie hapo tena. Waebrania, kitabu ni cha Waebrania, Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Anasema basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba Mungu alimleta Yesu tena kutoka katika wafu kwa damu ya agano la milele. Sasa damu ya agano la milele ni nini? Jambo hili tuliahidi tutajifunza mbele wakati tunapoendelea kujifunza. Lakini kuna hichi kinachoitwa agano la milele. Agano la milele. Hili ni agano lililofanyika hata kabla ya kiumbe chochote kuwepo. Ni agano lililofanyika kati ya Baba na Mwana. Kwanza tuone maana ya agano. Nini maana ya agano? Agano maana yake ni makubaliano au mapatano. Maana ya neno agano, agano maana yake ni makubaliano au mapatano. Hivyo agano la milele ni makubaliano au mapatano yaliyofanyika tangu milele na ambayo hayajavunjika hata na ambayo hayatavunjika hata milele. Kwa agano la milele ni makubaliano yaliyofanyika tangu milele na ambayo hayatavunjika hata milele. Wahusika waliokuwepo kwenye agano la milele ni wawili tu, Baba na Mwana. Agano hili lilikuwa lina kusudi ya kuweza kuwaokoa wanadamu, na wahusika waliohusika kwenye hilo agano la milele ni wawili tu, ni Baba na Mwana. Hebu tukasome katika kitabu cha Zekaria. Tukasome katika kitabu ni cha Zekaria. Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 na 13. Twende pale tusome rafiki. Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 na 13. Neno la Mungu linasemaje? Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 na 13. Neno la Mungu linasema, ukamwambie ukisema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba tazama, mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi, naye atakuwa katika mahali pake, naye atalijenga hekalu la Bwana. Naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu. Ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na ukuhani katika kiti cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Anasema shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Kwa hiyo neno la Mungu hapa linasema kwamba shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Ili agano la milele ni agano lililofanyika kuleta amani, na maandiko yanasema kwamba shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Nani na nani? Yaani Baba na Mwana. Baba na Mwana. Kwa hiyo Baba na Mwana walifanya makubaliano na walifanya shauri kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu, na mashauri hayo ambayo walishauriana tangu zamani za milele, hilo agano la amani, hilo agano lilifanyika na makubaliano hayo na mashauri hayo yalifanyika tangu milele, na yalikuwa ya wawili, na yalikuwa ya wawili. Wakati Yesu Kristo akija hapa duniani, alikuwa amekuja kutimiza agano hilo. Na msikilize Mungu anavyosema katika Ezekieli 13. Katika Ezekieli 13 Mungu anavyosema wakati Kristo akiwa anakuja hapa duniani. Anasema Anasema Waebrania 13 mstari wake ni wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, na mtu atamwambia, je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini? Naye atajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Kwa hiyo siku ile Yesu atamuuliza, jeraha hizi ambazo umezipata ni nini? Atasema ni jeraha ambazo nimezipata katika nyumba ya rafiki zangu. Kwa hiyo ni hapa duniani ndipo Yesu amepata majeraha kwa sababu ya dhambi. Sasa fungu la 7 liangalie. Anasema, amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji na kondoo, mpige mchungaji nao kondoo atatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Maandiko yanasema, inuka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu. Kwa maandiko yanasema huyu Yesu Kristo ambaye alikuja kutimiza kazi ya ukombozi ni mwenzake na Mungu. Ni mwenzake na Mungu. Na maandiko yanasema kwamba asema Bwana, mtu aliye mwenzangu. Kabla hajakuwepo hapa duniani, Kristo amekuwepo, na yeye ndiye aliyekuwepo kwenye agano la milele. Alikuja hapa duniani kulitimiza hilo agano ambayo yalikuwa ni makubaliano kati ya Baba na Mwana. Sasa tuyathibitishe haya katika roho ya unabii, kisha tuweze kuangalia kwamba kwa nini agano hili lilikuwepo. Tuyathibitishe mambo haya katika roho ya unabii, kisha tuweze kuangalia kwa nini agano hili lilikuwepo. Kwa nini agano hili lilikuwepo? Tusome nukuu hizi kutoka kwenye kitabu cha Roho ya Unabii. Turudie lile fungu la Waebrania, alafu tuone jinsi roho ya unabii inavyolifafanua. Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Maandiko yanasema Mungu alimleta mchungaji mkuu wa kondoo, yeye Bwana wetu Yesu, alimleta kutoka katika kaburi tena kwa damu ya agano la milele. Kwa damu ya agano la milele. Hii damu ya agano la milele tutaiona. Sasa nini maana ya agano la milele? Hebu tuone namna andiko hili roho ya unabii inavyolifafanua. Tuende katika kitabu cha SDA Bible Commentary, SDA Bible Commentary, Bible Commentary gombo la 7, volume 7, ukurasa wa 934. Tuone Bible Commentary inayo comment fungu hili, roho ya unabii inavyolisemea, roho ya unabii inavyolisemea. Naenda hapo, nukuu hiyo imetoka kwenye SDA Bible Commentary ukurasa wa 934 ambayo ina comment Waebrania 13 mstari wa 20. Na nukuu hii pia unaweza ukaipata katika Sign of the Times, Sign of the Times Juni 12 mwaka 1901. Hebu tusome mjumbe wa Mungu anasemaje? Anasema, hebu wale ambao wamewekwa chini ya dhambi wakumbuke kwamba kuna matumaini kwa ajili yao. Ukombozi wa jamii ya wanadamu umekuwa ndiyo lengo la mabaraza ya mbinguni. Agano la rehema lilikuwa limefanywa kabla ya misingi ya ulimwengu. Lilikuwepo kutoka siku za milele, na hili ndiyo linaitwa agano la milele. Iko wazi hakukuwa na muda ambapo Mungu hakuwepo, na iko wazi hakukuwepo na muda ambapo hakukuwa na mwanga katika hakukuwa.
Na kusudi katika akili za yule ambaye ni wa milele, katika kuidhihirisha neema katika ubinadamu. Hapa mjumbe wa Mungu anasema kwamba hebu wale ambao wameanguka katika dhambi waweze kukumbuka kwamba kuna matumaini kwa ajili yao. Anasema kwamba ukombozi wa jamii ya mwanadamu ndiyo limekuwa lengo la mabaraza ya mbinguni. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba kuna agano la rehema ambalo lilifanyika kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo au kuwekwa. Anasema agano hilo limepatikana kutoka kwenye siku za milele, na hilo ndilo linaitwa agano la milele. Kwa agano la milele ni makubaliano yaliyofanyika hata kabla ya dunia yetu hii kuumbwa. Kuna makubaliano yaliyofanyika hata kabla ya dunia yetu hii kuumbwa. Na anasema kwamba makubaliano hayo yamekuwepo tangu milele. Na anasema kwamba kwa kuwa Mungu ni wa milele na hakuna kipindi hakuwepo na hakuna kipindi ambapo ukombozi wetu au neema itakayotuokoa ikuweko. Na ndiyo maana tunasoma katika maandiko kwamba neema ya Mungu tumepewa tangu milele. Neema ya Mungu tumepewa tangu milele. Hebu nisome nukuu ya pili. Nukuu hii ya pili inatoka kwenye hichi kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 22 aya ya pili. Kurasa ninazozitoa ni za Kiingereza. Kiingereza kitabu hicho kinaitwa Desire of Age, Kiswahili Tumaini la Vizazi Vyote, 22 aya yake ni ya pili. Hebu tusome nukuu hii, mjumbe wa Mungu anasemaje? Mjumbe wa Mungu anasema mpango wa ukombozi wetu sio wazo lililotengenezwa baada ya Adam kuanguka. Ulikuwa ni ufunuo wa siri ambayo ilikuwa imestirika kimya tangu siku za milele. Utaweza ukasoma kwenye Warumi 16 mstari wa 25. Anasema ilikuwa ni ufunuo au ni kufunua kanuni ambazo zimekuwepo kutoka kwenye siku za milele. Ilikuwa ni kufungua kanuni ambazo zimekuwepo tangu zama za milele kama msingi wa kiti cha enzi cha Mungu. Tokea mwanzo Mungu na Kristo walijua uasi wa shetani na kuanguka kwa mwanadamu kupitia madanganyifu, nguvu ya madanganyifu ya uasi. Mungu hakukusudia kwamba dhambi iwepo, lakini aliona uwepo wake na akaandaa njia za dharura za kukabiliana nayo. Upendo wa Mungu ni mkuu kiasi gani? Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanya agano la kumtoa mwanae wa pekee. Kwa Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanya agano la kumtoa mwanae wa pekee. Mwisho nabii ametoa fungu la Yohana Injili 16, Yohana Injili 3 mstari wa 16, ambapo anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali aupate uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu, si leo hata akamtoa. Katika kumtoa kuna agano lilifanyika kati ya Baba na Mwana, lilifanyika hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, hata misingi ya ulimwengu kufanyika. Hapa maandiko yanasema kwamba mpango wa ukombozi sio wazo ambalo lilikuja baada ya Adam na Hawa kuwa wameanguka. Ulikuwa ni ufunuo wa asili ambayo ilikuwa imestirika tangu zamani za milele. Na anasema kwamba mpango wa ukombozi ulikuwa tu ni kufunua kanuni Ambazo zimekuwa ni msingi wa kiti cha enzi cha Mungu. Mpango wa ukombozi imekuwa ni kufunua kanuni ambazo zimekuwa ni msingi wa kiti cha enzi cha Mungu na ambazo zimekuwa ndio msingi wa kile kiti chake cha enzi. Kwa mpango wa ukombozi unakuja kufunua kanuni ambazo ni msingi wa kiti cha enzi cha Mungu. Zingatia hapo. Kwa kanuni za msingi wa kiti cha enzi cha Mungu, mpango wa ukombozi ndio unalifunua jambo hili. Anasema tangu mwanzo Mungu na Kristo waliliona hili jambo. Waliona uasi wa mwanadamu na waliona uasi wa Lucifer. Waliyaona haya mambo. Mungu hakupanga dhambi iliyepo, na Mungu aliona hata kabla hajaumba kiumbe. Mungu aliliona jambo hili hata kabla ya kuumba kiumbe. Tunaposoma juu ya habari ya uasi wa shetani kwenye kitabu cha Ezekieli, kwenye kitabu ni cha Ezekieli, tunaweza tukaliona jambo hili. Mungu aliuona uasi wa shetani, anasema hata kabla Mungu alikuwa ameuona uasi wa shetani. Hebu tusome kitabu cha Ezekieli 28:15, ambapo hapo tunaambiwa kuhusu uasi wa Lucifer. Hebu tukasome Ezekieli 18 mstari wake ni wa 20, mstari Ezekieli 28 mstari wake ni wa 15. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu ni cha Ezekieli. Ezekieli 28 mstari wake ni mstari wa ngapi? Mstari wake ni mstari wa 15. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Anasema kwamba ulikuwa mkamilifu tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa hiyo Lucifer aliumbwa akiwa mkamilifu, lakini kuna kipindi uovu ulionekana ndani yake. Kwa hiyo hata kabla hajaumbwa, Mungu alikuwa ameshauona uovu huu. Mungu alikuwa ameshauona uasi huo. Mungu alikuwa ameshauona uasi huo. Na Mungu alikuwa ameshauona uasi huo wa mwanadamu. Si kwa mwanadamu tu, hata kabla ya kumuumba, si kwa shetani tu, kabla ya Lucifer hajaumbwa ambaye baadaye aligeuka na kuwa shetani. Hata kwa mwanadamu Mungu aliuona uasi hata kabla hujatokea, maana Mungu yeye anajua yote. Hebu tukasome katika kitabu cha Zaburi, kinathibitisha jambo hilo pia, kwamba hata kwa mwanadamu Mungu aliliona jambo hili. Tusome kitabu ni cha Zaburi, Zaburi ya 139. Zaburi ya 139. Hebu tusome pale. Kitabu ni cha Zaburi, Zaburi ya 139. Mstari wake ni wa 16. Maandiko yanasema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa siku zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijaja bado. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa siku zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijaja bado. Kwa hiyo macho ya Mungu yalituona ama yalikuona hata kabla hujakamilika. Anasema katika chuo chake ziliandikwa siku zako kabla hata haujaamriwa kuishi. Anasema Mungu, fikra zako zina thamani nyingi sana kwangu, jinsi zilivyo kubwa jumla yake. Kwa hiyo Mungu alituona hata kabla hatujakamilika. Tuseme kwamba Mungu aliuona uasi hata kabla. Kitabu ni cha Yeremia 1. Kitabu ni cha Yeremia 1, tunapewa hapa wazo pia. Kitabu ni cha Yeremia 1, mstari wake tufike pale. Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yeremia hata kabla ya kumuumba katika tumbo nalikujua. Hata Adam kabla hajaumbwa, Mungu aliweza kumjua Adam na aliweza kujua kile kitakachomkabili. Mungu aliweza kujua. Mungu aliweza kujua. Maana maandiko yanatuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 20.
Maandiko yanatuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema 3 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Maandiko yanasema Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Mwisho tusome kitabu ni cha Isaya. Kitabu ni cha Isaya. Tusome kitabu cha Isaya, Isaya 46. Isaya 46 mstari wake ni wa 9 na wa 10. Isaya 46 mstari wake ni wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasemaje? Isaya 46 mstari wake ni wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema watu, anasema mstari wa 9 na wa 10 anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi, wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu anasema anauona mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo hichi kinachosemwa hapa kwamba mpango wa ukombozi sio wazo ambalo lilibuniwa baada ya Adam kuwa ameasi. Ili lilikuwa ni ufunuo wa siri ambayo ilikuwa imestirika tangu zamani za milele. Anasema ulikuwa ni ufunuo tu, ulikuwa ni ufunuo wa kanuni ambazo zimekuwa msingi wa kiti cha enzi cha Mungu, kwamba tangu mwanzo Mungu na Kristo waliliona hili tatizo na waliona uovu wa shetani na hata waliona uasi ambao utatokea. Kwa hiyo Baba na Mwana, Baba Mungu na Kristo waliliona hili jambo. Kwa hiyo Mungu na Kristo waliliona hili jambo, waliona dhambi kwa mbali ikitokea na wakafanya agano la kumkomboa mwanadamu. Hapa nukuu hii inasema kwamba agano lilifanyika, agano lilifanyika la Mungu kumtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo kuna makubaliano yaliyofanyika kati ya Baba na Mwana hata kabla ya dunia hii kuwa imeumbwa. Kuna makubaliano yaliyofanyika kati ya Baba na Mwana. Kuna makubaliano rafiki. Hebu tuweze kuona jambo hili. Hebu tuweze kuona jambo hili kwamba kuna makubaliano ambayo yalikuwa yamefanyika kati ya Baba na Mwana. Maandiko hapa, tuone nukuu nyingine katika kitabu cha hichi cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 834, aya yake ni ya 2. Anasema hivi: kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, Baba na Mwana waliungana katika agano la kumkomboa mwanadamu kama atashindwa na shetani. Kwa anasema kwamba Baba na Mwana waliungana katika agano la kumkomboa mwanadamu. Baba na Mwana waliungana katika agano la kumkomboa mwanadamu, mikono yao ikiwa imeshikana. Kwa hiyo Baba na Mwana walifanya agano la kumkomboa mwanadamu, la kumkomboa mwanadamu, mikono yao ikiwa imeshikana. Anasema kwamba walikuwa wameshikana mikono yao, na Yesu alikuwa ajitoe kwa ajili ya jamii ya wanadamu. Anasema Yesu alilitimiza hili katika msalaba alipolia, imekwisha. Kwa hiyo kwenye msalaba ulikuwa ni utimilifu wa lile agano la milele. Anasema alikuwa akimkumbusha Baba kutimiza kile walichokuwa wamekubaliana. Kwa hiyo kuna agano, na ndio unaona kwamba hili agano lilifanyika kati ya wawili, kati ya Baba na Mwana. Na ndiyo maana kusema wale wanaofundisha fundisho la utatu kwamba katika mpango wa ukombozi walikuwepo Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni waongo. Hilo sio fundisho la Biblia, ni fundisho la uongo.
Na katika mwendelezo wa somo hili tutaona ubaya wa fundisho hili na kile unachojaribu kukifundisha kilicho cha uongo, kilivyo cha uongo. Kwa hiyo hili agano lilikuwa kati ya Baba na Kristo, na kama tulivyoweza kuthibitisha katika kitabu ni cha Zekaria, tumethibitisha katika kitabu cha Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 hadi mstari wake ni wa 13, na kama tulivyosoma kwenye Zekaria 13 mstari wake ni wa 6 kwenda mstari wake ni wa 7. Tumeweza kuthibitisha jambo hilo. Kwa hiyo kuna agano ambalo liliweza kufanyika kati ya Baba na Mwana. Kuna agano ambalo liliweza kufanyika kati ya Baba na Mwana. Ndiyo sasa tunamuona Yesu katika Yohana Injili 10. Katika Yohana Injili 10 mstari wake ni wa 30. 10 mstari wake ni wa 30. Yesu anasema kwamba yeye na Baba ni wamoja. Sasa kwa nini agano hili lilikuwa ni muhimu kuwepo? Kwa nini agano hili lilikuwa ni muhimu kuwepo? Sababu kuu ya kuwepo kwa agano la milele ni tabia ya Mungu isiyobadilika. Ni tabia ya Mungu isiyobadilika. Tabia ya Mungu isiyobadilika ambayo ni upendo ndiyo sababu kuu ya kuwepo kwa hili agano. Sababu kuu ya kuwepo kwa hili agano ni uwepo wa sheria ya Mungu ambayo ni upendo. Ni uwepo wa sheria ya Mungu ambayo ni upendo. Maandiko yanatuambia kwamba katika kitabu ni cha Yohana Injili, waraka wa kwanza wa Yohana, tusome pale. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasema, yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Maandiko yanasema yeye ambaye hapendi hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo Mungu ni upendo. Hii ndiyo asili ya Mungu. Mungu ni upendo. Na wakati alipokuwa akiviumba viumbe wake, nisome kwanza pia mstari wa 16. Neno la Mungu pia linasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kwa hiyo yule ambaye anakaa katika pendo, ambaye anakuwa na upendo, huyo anakaa ndani ya Mungu na Mungu anakaa ndani yake. Kwa hiyo Mungu aliweza kukusudia kwamba atakapoweza kuviumba viumbe wake, kwa kuwa yeye ni upendo, ataviwekea kanuni ama utaratibu ambao ni tabia yake ya upendo, ambayo ni sheria. Kwa hiyo wakati Mungu alipoviumba viumbe wake alivipenda. Uumbaji ni ufunuo wa tabia ya Mungu ya upendo. Uumbaji ni ufunuo wa tabia ya Mungu ya upendo. Katika mstari wake ni wa 21 unasema, na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu na ampende na ndugu yake. Kwa hiyo amri hii tumepewa na Mungu kwamba yeye anayempenda Mungu na yeye ambaye anampenda Mungu na ampende na ndugu yake. Yeye ambaye anampenda Mungu na ampende na ndugu yake. Kwa hiyo amri hii tumepewa na nani? Na Mungu, kwamba tuwe na upendo. Kwa hiyo Mungu ni upendo. Mungu ni nini? Mungu ni upendo, na upendo ndiyo asili yake. Kwa hiyo Mungu aliweza kuiweka hii sheria kwa viumbe kwamba viumbe vitakapoumbwa viweze kuwa na upendo kwa yeye na viweze kuwa na upendo kwao binafsi, yaani kiumbe kwa kiumbe. Kwa Mungu akaumba, alikusudia kwamba atakapoviumba viumbe viweze kuwa na upendo. Moja, vimpende muumba wao. Mbili, vipendane vyenyewe kwa vyenyewe, yaani viwe na upendo. Lakini Mungu aliona kwamba kanuni hii itavunjwa, na Mungu aliumba viumbe wenye uchaguzi, maana upendo haulazimishi. Kwa Mungu aliviumba viumbe huru venye utashi na venye kuchagua. Sasa Mungu aliona sheria yake hii itavunjwa, sheria yake hii itavunjwa, aliliona hili mapema. Lakini Mungu wakati sheria inapoweza kufanyika, Mungu yeye, maandiko yanatuambia wakati sheria yake inapovunjwa, maandiko yanatuambia hivi Kitabu ni cha waraka wa kwanza, kitabu ni cha Waebrania 12 mstari wake ni wa 29. Neno la Mungu linasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Popote dhambi ilipo, Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo Mungu ni moto ulao popote dhambi inapotokea. Mungu ni moto ulao popote dhambi inapotokea. Kwa hiyo Mungu katika asili yake ni moto ulao. Sasa aliona tatizo hili la dhambi linainuka. Aliliona tatizo hili la dhambi linainuka. Basi Mungu kwa ajili ya kuvikomboa viumbe wake aliweza kufanya agano na mwanaye. Mwanaye aliweza kujitoa ili aweze kutoka katika nafasi aliyokuwa nayo, ili aweze kushuka chini, aweze kufanya mapatano, ili sheria ya Mungu isiweze kubadilika, maana sheria ya Mungu ni tabia yake. Mungu aliona uasi wa shetani mapema kama tulivyosoma. Basi Mungu akaweza kufanya agano. Mungu akaweza kufanya agano kati ya yeye na nani? Kati ya yeye na mwanaye Yesu Kristo. Sasa tuweze kuliona jambo hili. Tuweze kuona jambo hili kuhusu sababu za kuwepo kwa agano la milele. Hebu twende kwenye nukuu zifuatazo za Roho ya Unabii. Niweze kusoma nukuu zifuatazo kutoka kwenye Roho ya Unabii ambazo zitatusaidia kuliona jambo hili. Kuliona jambo hili. Nukuu hapa inasema, nukuu inatoka kwenye kitabu cha Wazee na Manabii. Wazee na Manabii ukurasa wa 33 aya ya kwanza. Kurasa anazozitoa ni za Kiingereza. Kitabu hichi kwa Kiingereza kinaitwa Patriarchs and the Prophets. Patriarchs and the Prophets. Naenda kusoma hapa. Kitabu hichi ni Wazee na Manabii 33 aya yake ni ya kwanza. Aya hii inasema kwamba Mungu ni upendo. Asili yake na sheria yake ni upendo. Imekuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Katika kitabu hichi cha Wazee na Manabii sura yake ya kwanza, neno lake la kwanza linaanza na hii sentence kwamba Mungu ni upendo, asili ya Mungu na sheria yake ni upendo. Imekuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Kwa asili ya Mungu ni nini? Ni upendo. Asili ya Mungu ni nini? Ni upendo. Katika kitabu hicho hicho cha Wazee na Manabii 34 aya yake ya 3. Wazee na Manabii 34 aya yake ya 3 anasema kwamba sheria ya upendo ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Sheria ya upendo ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Kwa hiyo msingi wa serikali ya Mungu ni sheria ya upendo. Sheria ya upendo ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Tusome pia kitabu hicho hicho cha Wazee na Manabii 53 aya yake ya 3. Kwa Mungu alivyokusudia kuumba viumbe, sheria yake ndiyo alikusudia kwamba iwe ndiyo msingi wa serikali yake. Nukuu hii inasema kwamba sheria ya Mungu ni takatifu kama Mungu mwenyewe, ni ufunuo wa mapenzi yake, ni nakala ya tabia yake, ni fafanuzi ya upendo na hekima za kimungu. Kwa sheria ya Mungu ni takatifu kama Mungu mwenyewe. Ile sheria ya Mungu ni takatifu kama Mungu mwenyewe. Ni takatifu kama Mungu mwenyewe. Sheria ya Mungu ina utakatifu ule ule wa Mungu, maana ni tabia yake, ni asili yake. Sasa tukasome kitabu hapa kinaitwa 1SP 50 aya yake ni ya pili. Kitabu hichi kinaitwa Spirit of Prophecy Volume 1 ukurasa wa 50 yake aya yake ni ya pili. Kwa Kiswahili hichi kitabu kinaitwa Roho ya Unabii gombo la kwanza ukurasa wa 50 aya ya pili. Kurasa hii ni ya Kiingereza. Inasema hivi: sheria yake ilikuwa ni muhimu machoni pake kuliko hata malaika wanaomzunguka. Kwa hiyo sheria ya Mungu ni muhimu hata kuliko malaika wanaomzunguka. Sheria ya Mungu ni muhimu hata kuliko malaika wanaomzunguka, malaika wanaokizunguka kiti chake cha enzi. Sheria ya Mungu ni muhimu hata kuliko wao.
Sasa agano lilitakiwa liwepo kwamba wakati sheria yake itakapovunjwa, Mungu hataweza kurahisisha, Mungu hataweza kuahirisha sheria yake iweze kuvunjwa. Ilibidi kwa ajili ya upendo wa Mungu lifanyike agano la kuvikomboa viumbe, lifanyike agano la kuvikomboa viumbe. Na agano hili lilifanyika kati ya Baba na Mwana. Tusome kitabu hichi cha PP Wazee na Manabii 63 aya yake ni ya 2. Anasema kwamba kwa sababu sheria ya Mungu ni takatifu kama Mungu mwenyewe, mmoja ambaye alikuwa yuko sawa na Mungu ndiye angeweza kufanya upatanisho kwa uvunjaji wake. Kwa sheria hii ya Mungu, mmoja tu ambaye alikuwa yuko sawa na Mungu ndiye ambaye alitakiwa aweze kufanya upatanisho. Na hapa sasa tunapata wazo kwamba yule ambaye alitakiwa afanye upatanisho wakati sheria hii ilivunjwa, anatakiwa awe sawa na Mungu, maana sheria ya Mungu ni takatifu hata kuliko malaika, hata kuliko viumbe wake, maana sheria yake ni tabia yake. Sheria yake ni tabia yake. Kwa hiyo sasa ambaye atakuja kufanya upatanisho ilibidi awe sawa na Mungu. Na ndio hapa sasa katika uungu tunagundua kwamba Kristo yuko sawa na Mungu, ila alijishusha ili afanye upatanisho. Na kama anapungua asingeliweza kufanya upatanisho, maana sheria ya Mungu ni takatifu, ni kama yeye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo yule ambaye yuko sawa na Mungu katika hali zote hatakiwi kupungua hata kidogo. Huyo ndiye ambaye angelitakiwa kufanya upatanisho wakati sheria inapovunjwa. Na hili wazo sasa linathibitishwa, Yesu yuko sawa na Mungu. Katika Yohana Injili 30, katika Yohana Injili 10 aya yake ya 30, Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Anasema yeye na Baba wako umoja. Lakini katika kitabu ni cha Wafilipi, kitabu ni cha Wafilipi, kitabu ni cha Wafilipi, kitabu ni cha Wafilipi. Yohana Injili 10:30 ndiyo imesema, Yesu anasema yeye na Baba ni umoja. Katika kitabu ni cha Wafilipi, Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5. Twende pale rafiki. Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5. Kitabu ni cha Wafilipi, Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5 kwenda mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, si kitu cha kushikamana nacho. Kwa maandiko yanasema kwamba iweni na nia hiyo hiyo ambayo mwanzo ilikuwepo ndani ya Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akaona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, bali anasema hivi, bali alijifanya kuwa na utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo neno la Mungu hapa linatuambia kwamba tunatakiwa kuwa na nia ile ile ambayo alikuwa nayo nani? Alikuwa nayo Kristo. Tunatakiwa kuwa na nia ile ile ambayo alikuwa nayo nani? Alikuwa nayo Kristo. Yeye Kristo hapo mwanzo alikuwa yuko sawa na Mungu. Kwa hiyo Kristo yuko sawa na Mungu. Ndio maana tunaona masomo haya, kuelewa hoja hizi ndio zinakufunulia uungu na uelewa vizuri. Kama Kristo hayuko sawa na Mungu, basi asingetakiwa alipe deni. Maandiko yanatuambia kwamba Yesu ambaye alikuwa yuko sawa na Mungu, maandiko yanatuambia kwamba aliacha hali aliyokuwa nayo haje aweze kutukomboa sisi. Aliacha hali aliyokuwa nayo ili aweze kuja kutukomboa sisi, na akaja akatoa wanadamu. Lakini maandiko yanatuambia kwamba alikuwa yuko sawa na Mungu, na hili unaweza kulithibitisha katika Yohana Injili 1. Yohana Injili 1 mstari wake ni wa kwanza Hadi mstari wake ni wa 4, au unaweza ukasoma hadi mstari wake ni wa 5. Yohana Injili 1 mstari wake ni wa kwanza hadi wa, tusome hata mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasemaje? Yohana Injili 1. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maandiko yanatuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo tunaambiwa hapa, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo pasipo Yesu hakikufanyika chochote ambacho kimefanyeje? Kimefanyika. Kwa hiyo Yesu alikuwa na Mungu akiitwa neno, na yeye pia alikuwa Mungu. Kwa lugha nyingine alikuwa yuko sawa na Mungu, alikuwa na uungu na alikuwa ni Mungu katika hali zote. Kwa ajili ya ukombozi wetu ndio alijishusha. Maandiko yanatuambia katika mstari wake, maandiko yanatuambia katika mstari wake ni wa 14. Maandiko yanatuambia katika mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu hapa linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na huyu ni Yesu. Fungu la 9 anasema, kulikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumtambua. Maandiko yanasema kwamba kulikuwa na nuru halisi anayemtia nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kwa hiyo Yesu ni nuru halisi, ndiye anaweza kumtia nuru kila mtu akamuelewa Mungu. Alikuwa akija katika ulimwengu, na anasema yeye aliyeufanya ulimwengu, kupitia yeye ulimwengu ulikuwepo. Alikuwa anakuja katika ulimwengu. Anasema kwamba hata katika yeye ulimwengu ulipata kuweko, na anasema alikuwako katika ulimwengu, hata katika yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu hukumtambua. Ulimwengu hukutambua, na hata hivyo ilikuwa ni siri kubwa sana. Ulimwengu haukuweza kutambua wakati Yesu Kristo alipokuwa anakuja hapa ulimwenguni. Ulimwengu hukuweza kulitambua hili. Ulimwengu hukuweza kutambua wakati Kristo alipokuwa anakuja, aliuvaa wanadamu. Na hii ndiyo siri kubwa kabisa. Aliacha enzi akashuka aje avae binadamu ili aje atukomboe. Na mambo hayo ni makubaliano walioyafanya yeye na Baba yake tangu siku za milele. Katika mstari wake ni wa 4, katika mstari wake ni wa 4, mstari wake ni wa 4 hadi mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linatuambia kwamba ndani yake ndimo ulimo uzima, na uzima ule ukawa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa, wala giza halikuweza. Anasema ndani ya Yesu ndio kulikuwa na uzima, na uzima ule ukawa nuru ya watu, na uzima ule ukawa nuru ya nini? Nuru ya watu, wala giza halikuweza. Kwa anasema kwamba ndani ya Yesu ndimo kulimo kuwa na uzima, na ule uzima ukawa nuru ya nani? Nuru ya watu. Na nuru iliyang'aa wala giza halikuweza, giza likimwakilisha shetani. Kwa hiyo Yesu yuko sawa na Mungu, na Yesu ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Ndiyo mambo haya ni makuu ajabu. Tukisoma katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16, neno la Mungu linasema kwamba siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akachukuliwa juu katika utukufu. Siri ya utauwa ni kuu. Kwa hiyo ndugu zangu, sababu ya uwepo wa agano la milele, uwepo wa agano, sababu kuu ya uwepo wa agano la milele ni hii, ni uwepo wa sheria ya Mungu ya upendo ambayo ndiyo msingi wa serikali yake na ufunuo wa tabia yake. Mungu aliona sheria yake ya upendo ikivunjwa kimbele, Mbeleni. Hivyo agano likafanyika kati ya Baba na Mwana. Zingatia, sheria ya Mungu ni takatifu kama Mungu mwenyewe, maana ndiyo nakara na ufunuo wa tabia yake. Sheria ya Mungu ya upendo ndiyo sharti kuu la uzima. Pale sheria hii inapovunjwa, haihitaji uhitaji uhai, kifo kwa mvunjaji, na malipo ya sheria hii ya Mungu huhitaji uhai, uzima wa Mungu mwenyewe, maana ni takatifu kama Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sheria ya Mungu inapokuwa inavunjwa, inahitaji uzima wa Mungu mwenyewe, uzima wa Mungu mwenyewe. Wakati sheria inapovunjwa ya Mungu, inahitaji uhai ambao ni uzima wa Mungu mwenyewe. Tunaposoma katika kitabu cha Waebrania 9 mstari wake ni wa 22, neno la Mungu hapa linasema, na katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu, wala pasipo kumwagika damu hapana ondoleo. Maandiko yanasema kwamba katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu, wala pasipo kumwagika damu hapana nini? Hapana ondoleo. Kwa sababu sheria iliyovunjwa ni ya Mungu, ilibidi damu imwagike, na damu inayotakiwa imwagike ni ya Mungu. Ndiyo maana maandiko yanatuambia kwamba katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume, katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 20, Matendo ya Mitume 20 ukurasa kitabu kile na fungu lile ni la 28. Matendo 20 mstari wake ni wa 28. Neno la Mungu linasema, jitunzeni nafsi yenu na lile kundi nalo na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi wake ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu alilinunua kanisa lake kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo damu ya Mungu ndiyo imelinunua kanisa lake, na damu ya Mungu ndiyo inaitwa damu ya agano la milele, na tutaifafanua vizuri hapo mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna agano lililofanyika, na sababu ya kufanyika kwa hili agano ni uvunjaji wa sheria ya Mungu. Uvunjaji wa sheria ya Mungu ndiyo ulisababisha agano hili lifanyike, na ilibidi damu ya Mungu mwenyewe ndiyo imwagike. Katika kitabu ni cha Waebrania, katika kitabu cha Waebrania 9, katika kitabu cha Waebrania 13, kama tulivyosoma mstari wake ni wa 20, tumeona kwamba kuna damu inaitwa damu ya agano la milele. Lakini unaposoma pia kitabu ni cha Ufunuo, kitabu ni cha Ufunuo, kitabu ni cha Ufunuo, kitabu ni cha Ufunuo, Ufunuo 13 mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasema, na watu wote wakao katika nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikoandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo mwana kondoo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, na mwana kondoo alipochinjwa, ukimchinja kondoo anatoa nini? Damu. Ukimchinja kondoo anatoa nini? Damu. Kwa hiyo mwana kondoo, Yesu ni mwana kondoo wa Mungu kama tunavyosoma Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 29. Na kwa kawaida mwana kondoo akichinjwa anatoa damu. Na damu ni nini? Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 9 mstari wake ni wa 4. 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 Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, Mwanzo 9 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasema, bali nyama pamoja na uhai wake, yani damu yake msile. Nyama pamoja na uhai wake, yani damu yake msile. Kwa hiyo nyama pamoja na uhai wake, yani damu yake msile. Damu inawakilisha uhai. Kwa hiyo ilibidi uhai wa Mungu ndio utoke, ndio unaitwa damu. Damu ya Mungu ni uhai wa Mungu.
Sheria ikivunjwa inahitaji uhai, yani inahitaji damu. Kwa hiyo damu ya Mungu ambayo ni uhai wa Mungu ndio uliohitajika wakati sheria yake ikivunjwa. Kwa hiyo uwepo wa agano la milele ni uwepo wa sheria, ni kwa sababu ya sheria ya Mungu ambayo Mungu aliiona itivunjwa kimbele. Kwa hiyo Mungu hakuweza kukubali kwamba sheria yake ivunjwe tu ibaki hivyo hivyo. Na hata hivyo Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo agano la milele sababu ya kuu kuwepo ni kwa sababu ya uasi wa sheria, ya uasi wa viumbe kwa sheria ya Mungu. Basi Mungu akubariki sana. Nikubariki, nikuombe usiache kufuatilia masomo haya ambayo katika kuyafuatilia yatakuangazia katika kuelewa, yatakuangazia katika kuelewa. Maana tunasoma hapa kwamba mwana kondoo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu aliutoa uhai wake tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Msalabani ilikuwa ni nini? Ni utimilizo. Ulikuwa ni utimilizo, lakini mambo yalifanyika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wakati Yesu anakuja hapa duniani, wakati alipokuwa anaongea katika Yohana Injili 15 mstari wake ni wa 13, kwamba hakuna mtu aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu alikuwa akiongelea uhai wake wa kimungu aliyoutoa kwa ajili yetu katika agano la milele. Mambo haya tutayaweka vizuri. Kwa hiyo uhai wa Mungu tu ndio ulihitajika wakati sheria ya Mungu itakapovunjwa. Kwa hiyo sheria ya Mungu ndiyo msingi wa serikali ya Mungu, na uwepo wa agano la milele ni kuthibitisha tabia ya Mungu haibadiliki na sheria ya Mungu haibadiliki. Ndiyo msingi wa serikali ya Mungu milele na milele. Ndiyo msingi wa serikali ya Mungu milele na milele. Kwa hiyo Yesu aliupenda ulimwengu hata aliutoa uhai wake. Ndiyo pale mwana kondoo alipochinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, basi hapo aliutoa uhai wake. Na maandiko yanatuambia kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo wa milele umo katika Kristo Yesu, kama tunavyosoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11, na maandiko yanatuambia kwamba ndani yake Yesu ndimo ulimo uzima, na uzima ule ndio umekuwa nuru ya ulimwengu. Ndani yake ndimo ulimo uzima, na uzima ule umekuwa nuru ya ulimwengu. Sasa katika kitabu cha Waebrania, 9, hebu twende tumalize na hayo maandiko. Katika kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 14, twende pia tusome mstari wake ni wa 16 hadi mstari wake ni wa 17. Mafungu haya ambayo nakwenda kuyasoma yatakuwa ni msingi sana katika somo letu. Mafungu haya ambayo nakwenda kuyasoma katika kitabu cha Waebrania yatakuwa ni muhimu sana katika somo letu. Hebu tukasome. Kitabu ni cha Waebrania 9. Waebrania 9, twende pale rafiki tusome. Kitabu ni cha Waebrania 9. Kitabu ni cha Waebrania 9. Mstari wake ni wa 16 unasema hivi, mstari wake ni wa 14 unasema hivi: basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba Yesu aliweza kujitoa kupitia kutoa Roho wa milele alijitoa sadaka kupitia kutoa roho wa milele. Kwa hiyo wakati Yesu ametoa roho wa milele, ndipo ambapo alichinjwa tangu misingi ya ulimwengu, na roho wa milele ndiyo damu ya agano la milele, na Yesu aliitoa kwa ajili ya kutukomboa sisi, na hicho ndicho pekee roho wa milele ndiye anaweza kutusafisha. Roho wa milele pekee ndiye anaweza kutusafisha tutoke katika matendo, tutoke kutoka katika matendo mabaya. Anasema itawasafisha. Ndiyo kama tulivyosoma katika Waebrania 13 mstari wa 20 na 21 kwamba damu ya agano la milele hii ndiyo ambayo itaweza kutusafisha. Na unaona kwamba ni nani ambaye anatusafisha? Ni Roho. Kwa hiyo ndugu zangu, Bwana awabariki sana, na Mungu ninaomba awabariki sana katika kuendelea kufuatilia somo hili. Leo tulikuwa tukiona sababu kuu ya uwepo wa agano la milele. Sababu kuu ya uwepo wa agano la milele kwamba ni uvunjaji wa sheria ya Mungu ndiyo ulisababisha agano hili likafanyika, kuthibitisha kwamba sheria ya Mungu haibadiliki na sheria hiyo ni upendo. Basi Mungu awabariki sana. Tukutane katika vipindi vingine. Usiache kutoa zaka na sadaka yako ili kuendelea kufundisha kweli hizi kuu za Injili zinazoangazia kumwelewa Mungu na kuelewa mpango wa ukombozi, kumwelewa Kristo na kuielewa kafara yake. Basi tuombe. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye upendo mkuu, tunakushukuru kwa upendo wako wa agape, upendo usioelezeka. Katika tabia yako ndipo ukombozi wetu ulipo. Tunakushukuru kwa agano la milele uliolifanya kwa ajili yetu kutuokoa. Sante sana kwa sababu ukombozi wetu ulikuwepo katika siku za milele na ukombozi wetu ni uwepo wako. Sante sana Mungu wetu, ukombozi wetu ni uwepo wako. Uwepo wako ndio ukombozi wetu hata milele na milele. Tuwezeshe kuelewa hoja hizi kuu za ufalme wako. Sante kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye leo anapohubiriwa ni ufunuo wa siri zilizokuwa zimestirika tangu milele. Mwezeshe mtazamaji aelewe mambo haya. Nguvu ya shetani ishindwe, maana shetani anakusudia kufunika ukweli huu usieleweke. Hebu Mungu tuwezeshe kulielewa agano la milele. Naomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, nikimwombea mtazamaji, mwezeshe aelewe mambo haya, ni kupitia jina la mwanao Yesu tumeomba, amina. Bwana akubariki sana.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu?
Mafundisho
Idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa
na kutoa maonyo juu
ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.